Hapa na hapa ni, yani namaanisha koti na suruali ni 400,000.
Koti na suruali. Ehe, kiatu.
Yes. Kiatu bwana hichi kuna sehemu moja nilishonaga suti nilipewa.
Ah, shati
Shati na ndo iko pamoja na nani? Na koti.
na koti. Asante.
Package yani.
Umepoa.
Asante.
Zimbwe, kwanza hongera sana kwa kuweza kuhudhuria siku ya leo, siku adhimu ambayo kila mtu alikuwa anaingojea. Pengine labda ni siku yenye tafsiri gani zaidi kwa upande wako, ukiwa umeshuhudia sherehe nyingi zaidi za ugawaji wa tuzo toka uanze kutumikia mpira wa miguu?
Siku ya leo ilikuwa ni nzuri sana. Tumeona watu wametunukiwa tuzo kwa watu ambao wamefanya vizuri. Kwa hiyo kikubwa nachomshukuru Mwenyezi Mungu kuendelea kuwepo katika hizi nominees ambazo zinaendelea kila mwaka na maintain na maana, si ndio? Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, kwa sababu ananiepusha na majeraha, na maana napata nafasi katika timu yangu nacheza, na ndio maana nakuwa nachaguliwa katika kategori tofauti tofauti za kila mwaka.
Ndio. Tumeona pia umejumuishwa katika kikosi bora cha msimu. Ni furaha kiasi gani kwa upande wako ukiwa bado unaendelea kubaki pale pale ambapo siku zote ukiwa ukiimbwa zaidi?
Na kwangu ni furaha kwa sababu ligi na wachezaji wengi, kama nilivyosema, ligi na wachezaji wengi na wako vizuri, lakini kuonekana kwangu ina maana kuna kitu ambacho nakifanya katika timu yangu. Kwa hiyo kikubwa namuomba Mwenyezi Mungu aniepushe na majeraha ili niweze kupata nafasi katika timu yangu ili niwe kila siku naweza kuchaguliwa katika nominees hizi.
Hii tuzo alobeba ni ya nani?
Hii ni tuzo yangu ya best 11 ya kikosi bora ya.
Ah, okay. Kikosi bora cha msimu. Wachezaji wengi zaidi, wengi tunaona wa upande wa pili Yanga Africa wamepokea tuzo siku ya leo. Pengine labda neno lako ni lipi kwao, na kwa MVP mchezaji bora wa msimu Stephane Aziz Ki, una lipi ambalo unamwambia yeye?
Nawapongeza sana na nampongeza kila mmoja ambaye kachukua tuzo usiku wa leo. Hizi tuzo nafikiri ziliandaliwa kwa ajili yetu. Kwa hiyo yote ambaye kaja hapa na amepata tuzo hii, kwa hiyo nampa hongera na naamini tutaendelea kupambana katika, kila mtu ataendelea kupambana katika timu yake kuhakikisha kwamba mwakani tunakutana tena hapa ili tuweze kushindana tena.
Unawaahidi wana Simba?
Ya, naahidi tunaenda kufanya vizuri msimu huu inshallah, na mwakani inshallah kwenye tuzo hizi tutakuwa wachezaji wa Simba wengi sana.
Sawa, shukrani.
Amen.